Makatibu na wasaidizi haraka haraka, naomba mcheki quorum. Lakini
Tunaiangalia tunapoanza. Kwa hapa ni katikati, we proceed.
Waheshimiwa wajumbe, naomba tusikilizane. Nimeomba utaratibu ni kwamba quorum tunaicheki wakati wa kuanza kikao, na tumeanza kikao, quorum imetimia. Kwa hiyo naomba tuendelee.
Kama nilivyotangaza awali, mwenzetu tumemrudisha kutoka safari ya kwenda matibabu. Naomba nimpe nafasi sasa Mheshimiwa William Lukuvi ili aweze kuchangia mada hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Ni kweli kwamba kikao hiki nilipanga nisichangie kwa sababu niliona mechi kali na imeelemewa. Sasa tukiendelea kushindilia makonde watu watakufa. Kwa hiyo nilikuwa nimeamua nisichangie. Lakini kama ulivyosema ni kwamba ni kweli nasafiri Ijumaa, lakini jana nilikwenda kutekeleza kazi yako, maana uliniambia mambo hapa hayakukaa vizuri, nikafukuzie kule hazina na mambo sasa nakupa taarifa ni poa. Mwenyekiti, sikusikia vizuri yaliyoendelea jana, lakini nataka niseme tu kwamba kama ni fursa ya kuchangia basi nitaitumia kurasimisha yale niliyosema kule mitaani. Nitasema kama nilivyosema vile vile, kwa sababu kwa tabia yangu mimi huwa siogopi, sio mnafiki kama walivyozoea watu wengine. Nitasema vile vile, ila sasa kwa utaratibu mzuri zaidi na kurasimisha hapa ili yaingie kwenye Hansard. Pengine siku nyingine watu watasoma na kunikumbuka kwamba uliosema sasa yametimia. Lakini kabla sijasema hivyo, naomba kwa heshima, sijui kama mmempongeza sana, nampongeza sana Mheshimiwa Mrema kwa hotuba yake ya juzi. Wote tunajua Mrema ndio mpinzani wa kweli katika nchi hii. Aliukosa urais kidogo kidogo. Mimi nakupongeza sana kwa hotuba yako, lakini nakupongeza zaidi kwa maneno uliyosema haya yafuatayo. Ulifika mahali ukasema, angalia kinachotokea Zanzibar kinaashiria mambo mabaya sana, msidhani yataishia hapo baharini, hapo Magogoni, yatakuja mpaka huku bara. Kwa hiyo hatutakuwa salama. Leo Zanzibar mapadri wanauawa, wachungaji wanauawa, Wakristo wanauawa, makanisa yanachomwa moto na hivi, lakini ulianzia kwenye uamsho. Lakini mwisho ukasema mfumo wa serikali tatu tunayoidai itapeperushwa kama kibandiko changu kinavyopeperushwa na upepo wakati fulani. Serikali ambayo haina vyanzo vikubwa vya mapato, serikali ambayo haina rasilimali, na ndio mnaikabidhi majeshi. Nyinyi mnafanya utani na majeshi? Angalia kule Misri, majeshi yalimfanya nini Muslim Brotherhood? Si walimuondoa na walimtoa madarakani? Sasa na sisi kama tutaweka mfumo wa serikali tatu, serikali isiyokuwa na nguvu, serikali tegemezi isiyo na mapato, na ndio tunaiambia isimamie majeshi, hakika ile serikali haitakaa muda wa mwezi tu na wataiondoa Nimeanza kumpongeza Mheshimiwa Mrema kwa sababu hakuja kwenye hotuba yangu kule mtaani, wala hatukupatana. Kafikiria yake, kasema kama nilivyosema mimi. Kwa nini wasimkoti huyu aliyesema Jumatano, wananikoti mimi niliyesema Jumamosi? Mzee, nimejua wewe ni kiboko yao, wanakuogopa sana. Lakini nasema nitarudia kwa sababu hata mimi nilisema hivyo hivyo. Lakini kabla sijasema, nataka niwaambieni hasa anayestahili kuitwa mchochezi ni nani? Wala sio mimi, wala sio Mrema, wala mtu mwingine. Sikilizeni maneno haya. Tarehe 25 mwezi wa 3, baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais hapa, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad Alihutubia mkutano wa hadhara pale Kibandamaiti Zanzibar, na katika maandishi na tepu na sauti yake maneno aliyosema ni haya yafuatayo. Anasema, anamkoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema Mheshimiwa Kikwete amesema na ameelekeza kwamba serikali tatu zikija ataelekeza jeshi kuchukua nchi, tena kwa kumtaja CDF Mwamunyange. Anasema amemwelekeza Mwamunyange kwa jina kwamba zikija serikali tatu achukue nchi. Huyu sio mchochezi? Tena uchochezi wa hovyo, kwa sababu anamsingizia Mheshimiwa Rais ambaye amesikika na Watanzania wote kwa kumwekea maneno mdomoni. Lakini akasema tena kwamba anamshangaa rais wa nchi kuchochea jeshi kuchukua nchi. Tulikuwepo siku ile, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nafikiri utaniongeza muda, maana nauli niliyotumia mzee ni kubwa sana. Tulikuwepo siku hiyo kwenye hotuba, tulimsikiliza na Watanzania na ile hotuba imechapwa. Huu uchochezi anaomsingizia Mheshimiwa Rais ni upi? Ni yeye au Kikwete? Haya ndio maneno. Sasa kwa sababu huyu ndio bosi wao nambari moja, hawawezi kumsema. Hawawezi kumsema kwa sababu wote tunajua kafu ni Maalim Seif. Hawawezi kumsema. Lakini wametumwa kwenda kutafuta hotuba ya Lukuvi mtaani huko, na nataka niwaambieni, hakuna kwa katiba hii, hakuna mtu yoyote wala chombo chochote kitakachonizuia mimi kusema popote nayo amini mimi, hakuna. Isiwe hapa au mtaani, nitasema ili mradi nasema ukweli na nayaamini mimi. Kwa hiyo wasije wakafikiri natishika kwa walioyafanya au waliosema. Nimesema na hapa leo nitatumia nafasi hii kurasimisha, lakini nataka kusema kwamba maneno haya aliyoyasema Seif Sharif Hamad amemvunjia heshima rais wetu na hayakustahili kusemwa na kiongozi wa serikali aliyopo madarakani. Haikustahili hata kidogo. Kama wamechukizwa sana, nataka niwaone leo wanagoma zaidi kwa kuchukizwa na maneno haya. Mwisho akasema Rais Kikwete ataenda The Hague. Nataka kumwambia Mheshimiwa Seif, haendi mtu The Hague. Hayo mambo yenu mkifanya fanya huko na uamsho wenu mliotanguliza mbele, nyie ndio mtaenda The Hague, sio Kikwete. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba siku ya Jumamosi mimi nilialikwa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, alikuwa anajisikia vibaya. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo kengele ficheni kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu hakunipa hotuba.
Endelea.
Na mambo yalinoga. Na bahati nzuri ni kwamba katika hotuba zote sasa hivi viongozi wote wa dini wanazungumzia mambo ya Bunge la Katiba. Wakaombea bunge, wakanipa nafasi niseme. Na nzuri zaidi kukawa na mfano mizuri mingi. Yule aliyetawazwa kuwa askofu wa kwanza wa kanisa hilo hapa Bundala ni Msukuma wa kutoka Shinyanga. Amewacha Wagogo wote hapa, lakini ametawazwa askofu Msukuma. Wale Wasukuma wakanitawaza na mimi, ndugu zake kutoka Kishapu huko wakanitawaza na mimi siku hiyo, na picha ninazo, nikawa chifu. Askofu anatuombea sisi, analiombea bunge. Mimi waziri mzima niko pale, mbunge kama mbunge wa bunge la katiba niko pale. Na mimi kidogo nisiseme, ningekuwaje? Nilisema. Na bahati nzuri nilianzia kwenye mifano fulani ambayo ni hai. Kwanza nilifurahishwa kwamba na umoja ambao umejengwa kwamba kanisa hili linaweza kumtawaza Msukuma Dodoma, Mtanzania Msukuma Dodoma. Lakini baada ya kusikiliza historia ya kanisa lenyewe nikafurahi sana. Lakini pili, askofu mkuu mke wake yule ni mtu wa Korea Kusini. Nikamwambia, nikatoa mifano, maana mimi nimeenda Korea Kaskazini, Korea Kusini sijaenda, nimeenda mara 4.
Hata ile sanamu ya Nyerere nilikwenda kununua mimi kule. Nikamwambia mama hapo anajua Korea ilivyokuwa umoja. Ilikuwa Korea moja. Imechonganishwa, leo zimegawanywa Korea mbili, maadui kuliko maadui wote duniani. Lakini ni wale wale, lugha ile ile, kizazi kile kile. Sasa katika mifano hii ya kuonyesha kwamba tukiendekeza huu uchonganishi, tukiendekeza mambo ambayo hayapo katika mila zetu, Zanzibar na hiyo wanaoita Tanganyika inaweza ikageuka ikawa Korea Kusini na Kaskazini, kwa sababu tunafanana sana, tunazungumza Kiswahili wote na wale wanazungumza Kikorea, ndugu sawa, tumeoleana sawa, historia zinafanana sawa. Nikawapa onyo hilo. Lakini mwenyekiti, nianzie kwanza kwa msimamo wangu. Kila nitakachokisema hapa, maelekezo yangu na mwelekeo wangu ni serikali mbili, ndio mwelekeo wangu. Sasa katika kujenga hoja, lazima binadamu tumeumbwa na hofu, lazima uwe na hofu. Hakuna binadamu asiyekuwa na hofu. Mimi nina hofu. Sasa huwezi kusema hofu zangu mimi nizibane, hofu zangu ni zangu. Kama we huna hofu, shauri yako. Lakini ya kwanza hofu nilionayo ni juu ya rasimu yenyewe, kwa sababu kwanza imejengwa katika misingi ambayo mimi siamini. Sababu zilizowafanya sana wakachukia wale wazee pale mezani mpaka wakasema tuachane na Zanzibar, lazima iwe serikali tatu, mimi nyingine sikuziamini. Kwa mfano, wanasema kitu kimewaudhi sana katiba ya 2010. Mimi nimesoma ile katiba ya 2003. Kuanzia katiba ya 2003 ya Zanzibar, soma mle ndani, walishaanza kujiita Zanzibar ni nchi siku nyingi, wala sio 2010. Kwa nini mnarifaa katiba ya 2010 wakati Zanzibar nchi? Nenda kasome hata katiba ya nyuma kabisa, utakuta Zanzibar nchi imetumika sana. Halafu hivi wakijiita Zanzibar nchi, tunashiba? Haya, wanasema sasa Zanzibar ina bendera yake. Na hii bendera tatizo. Mbona Marekani kule ni nchi, ni states. Nimekuja bahati mbaya nimechelewa, nimeburuza. Haya yote ni mabendera ya nchi za Marekani zote hizi. Mbona Marekani kila state ina bendera yake? Ni shughuli gani hiyo ya bendera mpaka tufanye serikali tatu? Tumechukizwa sana na haya mabendera mpaka tuende kwenye serikali tatu. Wimbo wa taifa, sijui rais amepigiwa mizinga ametoka, kwani akija huku yeye na rais wetu sana apigiwa mizinga? Sasa hoja zilizopo pale ndani mimi hazikuwa na mshiko, na ndio maana siziamini kabisa mpaka leo. Nafikiri kuna chuki iliyojengeka ndani yake, hawezi kuiandika, lakini wakasema tubandike serikali tatu, lakini itakwendaje watajua wenyewe. Sasa tutajua sisi. Sasa sisi tunasema hatutajua, tunayejua ni serikali mbili. Kama nyewe mlikaa huko hamkuweka misingi ya kuibeba hii serikali tatu, sisi hatujui, hamkutufahamisha na hatuipendekezi. Tutapendekeza serikali mbili iliyoboreshwa. Lakini katika kueleza hilo nilisema sio kwa sababu ya kuikataa tu, lakini nikasema yapo mapungufu ya muundo huu wa serikali tatu pia. La kwanza nilisema kwamba ukisoma katika rasimu ile, leo tuna serikali mbili, lakini wakubwa wale wanasema serikali ya muungano imevaa koti, serikali ya Tanganyika ile imevaa koti la muungano. Aliyewaambia koti hili limewabana nani? Haijatubana. Alafu koti lenyewe tunapokezana, anavaa Mwinyi, anavaa huyo mwingine wa Tanganyika. Lina makosa gani hilo koti? Sasa nikasema kwamba ukiangalia shughuli zilizopewa kwenye rasimu ile ya muungano, inahamishwa katika mazingira tuliyoyazoea, lakini inatundikwa mahali fulani, halafu inajiendesha. Lakini ukiangalia utaratibu wa kujiendesha hii serikali, mimi haujaniridhisha, kwa sababu hivi sasa yale yaliyoandikwa kule kwamba watafanya yanafanywa na serikali ya muungano, ingawa yamepunguzwa, lakini na vyanzo vya kufanyia yale ndivyo tulivyo navyo hapa. Wameviondoa, wamevipeleka huyu kwa muungano, ambavyo haviondosheki. Wamesema mapato yasiyo kodi atayatumia huyu jamaa wa serikali ya tatu. Mapato yasiyo kodi ni ya mbuga za wanyama. Mtanganyika gani atakubali mbuga za wanyama hela zake ziende zikatumikia huyu hapa juu? Hawezi. Hakuna mtu atakayekubali. Kwa hiyo logic tu inaonyesha kwamba kweli wamefanikiwa kuweka muundo, lakini muundo huu kama alivyosema Mheshimiwa Mrema haujibebi, hautajitegemea wala hautaenda popote.
Sasa mbaya zaidi, wakalodi shughuli nyeti katika muundo huu. Leo watumishi wote tulionao wa serikali zaidi ya 400,000 wako kwenye serikali ya muungano, na ukitoa walimu wanaofuata ni vyombo vya ulinzi na usalama kwa wingi wao. Wote hawa wameondoshwa, wamepelekwa kule juu, na treatment yao tunayowapa sisi kama serikali, vyombo vya usalama, ni special treatment katika hali zao, katika marupurupu yao na kila kitu. Sasa mimi nikauliza kwamba hawa walio wengi namba 2 katika watumishi wa serikali ambao bajeti yake, angekuwepo waziri wa ulinzi Mwinyi angeniambia. Bahati mbaya taarifa hizi, bajeti hizi za vyombo vya ulinzi na usalama watu huwa hazisomisomi sana, lakini bajeti ya Wizara ya Ulinzi na vifaa vyake na shughuli zake ni kubwa ya ajabu sana. Hii ndio bajeti unaipeleka huko. Hakuna hata siku moja tumewahi kutoa bajeti inayotosha kwa jeshi la wananchi. Hakuna hata siku moja bajeti inayotosha hata kwa polisi. Wacha taasisi nyingine. Hawa ndio unaopeleka. Sasa angalau sisi tunaotengeneza pesa ndio tunao. Wakileta dharura, mabomu ya machozi yamepungua, hela zetu tunawapa. Huyu hana hela hapa. Atatoa wapi hela mabomu ya machozi ya ziada? Ndio maana duniani kote nikawaambia, nikawauliza swali, mmeshawahi kuwaona wanajeshi wanakiandamana wakidai haki zao? Wapi duniani? Kwa nini hawaandamani? Mmeshawahi kuona mtu yoyote kiongozi duniani anahangaikia wanajeshi kuwapa trade union? Sisi wenye trade union tunasemaga umoja ndio silaha, umoja ndio nguvu. Jeshi umoja sio silaha. Silaha ni silaha tu, wanayo tayari. Hawana trade union wale, wala hawatakwenda barabarani. Msisubiri kwamba mtafikiri kwamba ile serikali, rais yule akikosa pesa, yule ni raia tu. Au watamuhama, au watahasi, au watatafuta hicho wanachokidai kwa namna wanavyojua. Na duniani kote mfumo ni huo tu, na sababu za kudai hicho watasema. Kwani tumesikia wakipindua nchi hapa wanatangaza nini? Utasikia serikali hii na magendo tumeiondoa, serikali hii imeshindwa kutimiza haki za binadamu tumeiondoa. Watatoa sababu tu. Lakini kwa nini tufikie huko watoe sababu wakati tunajua muundo huu tutawatafutia sababu muundo huu? Kwa nini? Kwa hiyo mimi nikasema labda wangekuwa walimu hivi, watumishi labda wa serikali, maana wale kidogo utaona wataandamana andamana hivi, alafu huu utasikia sikia hivi na hawa hutasikia. Kwa hiyo nikasema hofu yangu kwamba kwao muundo umewapendeza, lakini hawawezi kusustain. Hawa muundo huu walioulodi huko juu, huyu rais wamempa mzigo sawa, lakini hawana uwezo wa kusustain kwa mzigo huu. Mimi sitathubutu wala sitashiriki katika kusaidia kutafuta vyanzo au kuwezesha huu muundo. Huu muundo na ukata tu ili tubaki na muundo wa serikali mbili, kwa sababu muundo huu haufai. Mimi na miaka mingi sasa hivi, na miaka zaidi ya 50 na singependa Tanzania hii iende katika maisha ambayo sikuyazoea. Kwa hiyo hili nalisema hapa kwamba hii ni hofu yangu na ni hofu ya wengi, kwamba laiti tungeitengenezea muundo mzuri ambao unajitegemea wenyewe, una vyanzo vya mapato, tungeweza tukasema rais huyu anaweza kuwa amiri jeshi mkuu wa kudumu. Lakini rais huyu asiyekuwa na vyanzo vyake, vyanzo vimeandikwa lakini havikusanyiki, hata kuwa amiri jeshi mkuu wa kudumu hawezi tu. Sasa asipokuwa amiri jeshi mkuu maana yake nini? Majeshi si yamemuhasi. Sasa majeshi yakimuhasi yanakwenda wapi? Unafikiri yanakwenda kwao huko Iringa wapi na wapi? Yanafanyaje? Yatamwambia sasa, sikilizeni, nyinyi hamchangii, huyu hatoi pesa. Sasa watatengeneza utaratibu. Sasa nimewaambia wale kwamba ili kuepusha haya, hii ni hofu yangu, hofu yangu, na hakuna mtu wa kunizuia. Ili kuepusha haya tusijaribu tusichokijua. Na nikawaambia leo tuna neema kidogo, Tanzania inaonekana inakwenda pazuri kidogo, vyanzo vyetu vya mapato vinaendelea kuimarika.
Lakini tuna ahadi tumeahidi kwa wananchi huko miaka 10 20 iliyopita, hatujatekeleza ahadi za maendeleo. Huyu hata sutwa na raia yoyote wa mshirika wa serikali ya Zanzibar au hiyo Tanganyika kwamba hujatuletea maendeleo, kwa sababu yeye ni mtu wa kwenda UN na kupata saluti tu. Hana ishu ya maendeleo, hahusiki na barabara, hahusiki na afya, hahusiki na kilimo, hahusiki na chochote. Pesa utakazompelekea kule ni ving'ora, ikulu nyingine, kwenda UN, na hapo safari ndio itakuwa kazi yake, wala hamtasema safari zimezidi, maana ndio kazi yake peke yake. Ataenda sana huko. Basi sasa je, tumefikia hapo Watanzania kuwa na hiyo luxury budget? Badala ya kuwapelekea vitu wananchi wanavyovihitaji, tuunde serikali hapa ambayo haina touch moja kwa moja na mambo ya wananchi. Je, huyu wa Tanganyika atakubali kupeleka hela yake yote ile kule juu, halafu aseme wananchi kwamba sikuleta pembejeo ya kilimo kwa sababu hawa jamaa wameongeza budget? Hatakubali, watamwacha. Kwa hiyo hofu yangu inaanzia hapa. Nataka kurudia, kuna watu wamesoma hii rasimu. Muundo unaweza kuwa umeandikwa vizuri, lakini kila mtu ana tafsiri yake. Kwa tafsiri yangu mimi, unaweza kuwa umeandikwa vizuri, lakini hauwezi kuwepo, kwa sababu ili uwepo unahitaji nyenzo. Nyenzo hazikuainishwa wazi wazi, na hili wamelisema watu wengi, amelisema Mzee Mrema, na bahati mbaya sana Maalim Seif amelipotosha kule Kibanda Maiti maelezo ya Mheshimiwa Rais. Rais hakutisha mtu, alikuwa anatoa ufafanuzi wake kama Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama wamegoma kwa hofu hii yangu, basi nawasamehe, kwa sababu maneno haya ndiyo niliyoyasema kule na nasema tena hapa, na mtu yoyote anaweza kusema hivi. Kwa hiyo ndio hofu yangu, na ukweli ni kwamba la pili nilizungumzia hofu ya pili ya ubaguzi. Nikasema leo tukifanikiwa, kwa mfano kama wangefanikiwa, na niwaambieni siri ni kwamba hawa jamaa wamekubaliana kwamba serikali ya Zanzibar wachukue CUF. Msifikiri wanapendana bure. Serikali ya CUF wachukue bara na ni CUF, serikali ya Tanganyika achukue Chadema, alafu muungano anasema akababaisha CCM. Na nikawaambia jamani, inawezekana nchi hii katika ardhi moja hii mnayoita ya Tanganyika, Tanganyika ikatawaliwa na chama kingine na huyo muungano akatawaliwa na chama kingine, au hawa washirika wakawa chama kimoja dhidi ya huyo anayeongoza muungano. Watafanya collision, hawampi hela yule, itaporomoka siku ya kwanza. Sasa hii inadhihirisha kwamba hawa wameshajipanga, moja huku moja huku. Kwa nini? Wanajua mwisho wa yote wataenda kwenye mkataba, watamdondosha huyu watatu, halafu watamuita, watasema tukae mezani, ndio mkataba sasa, tuandike tutafanya nini. Kwa hiyo kwa hofu hiyo, kwa nini tujaribu? Hakuna sababu ya kujaribu. Lakini hofu ya pili nikasema, hata kama serikali hiyo ingepita, Mheshimiwa Mwenyekiti univumilie, hata kama serikali hiyo ya tatu ingepita, hiyo inayoitwa Tanganyika itazaliwa upya kwa sheria yake na kanuni zake, haitabaki na sheria hizi za muungano. Maalim Seif kule amesema, Rais Kikwete anawasema Wapemba waliopo Dar es Salaam wanaowekeza, mbona hasemi wa China? Masharti ya Wapemba wanaoishi hapa wanaishi